Na mimi nataka kuambia Wakenya, tafadhali msiweke mimi kwa coffin kabla wakati yangu haijafika. Unachoenda unaweka President of the Republic of Kenya, unaweka yeye kwa coffin, unaweka yeye kwa Twitter na Facebook. Hiyo ni tabia chafu sana. Wacha president, mimi mwenyewe sitaki niwekwe kwa coffin. Sitaki speaker awekwe kwa coffin. Mungu ndio anajua siku ile mtu anawekwa kwa coffin. Wewe huwezi kujua. Na watu wanapiga kifua wanasema hiyo ni haki yangu ya kusema. Si haki, huna haki ya kuweka mimi kwa sanduku. Hiyo haki iko kwa Mungu peke yake. It's not my, mimi siwezi weka mwingine kwa sanduku. So wale watu ambaye wanasema potea, kama wako wapelekwe kotini kulingana na hii sheria tulipitisha bunge ya Computer Misuse and Cyber Crimes Act. Wapelekwe kotini. Lakini hii tabia ambayo Wakenya wameanza siku hizi ya kudhulumu watu.